Sio kila sehemu unatakiwa kutumia if, na hapa ndipo watu wengi wanapokosea. Nisikilize vizuri. Unapaswa kutumia if pale ambapo huna hakika na ambacho unakizungumza. Kwa mfano nikisema "If I get money I pay all the bills." Sawa, manake sina hakika nitapata hiyo pesa au sitapata. So wewe ambao unanisikiliza unajua kabisa kwamba kuna mawili, nipate pesa au nisipate pesa. Lakini ukiwa na uhakika wa jambo fulani unapaswa kutumia when na sio if, right? So unasema "When I get money I pay all the bills." Maanake mtu anayekusikiliza atajua moja kwa moja kwamba ni uhakika pesa itapatikana na bills zitalipwa. So zingatia hiyo, ukiwa huna uhakika unatumia if, alafu ukiwa na uhakika na ambacho unakizungumza unatumia when, right? Tunga sentence down below in the comment section kwa kutumia if na when. Mimi nitapitia kusahisha grammar. Naitwa Mtumba.